Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kama watu ambao wanamhitaji Mungu na wanahitaji sauti yake na neno lake kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini hili ni jambo ambalo ni lazima kama muumini uwe makini, lakini pia kama nabii uwe makini, kama mtume, kama mchungaji, kama mwinjilisti uwe makini, kwa sababu kuna mambo yanaendelea kwa jamii ya sasa, si Tanzania tu, hata nje ya Tanzania, ambapo manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo wameongezeka, wakitangaza amani wakati kuna vita, wakiwatia nguvu watu waovu na wakiwabariki watu ambao hawastahili kubarikiwa, baada ya kuwaonya ili warudi kwenye njia zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo hili neno la Bwana ambalo linatakiwa likuongoze, likawa ni taa ya miguu yako ili uweze kubadilika, maana usipobadilika mkono wa Bwana mzito utakuwa juu yako, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ukisoma Yeremia 23 kuanzia huu mstari wa 11 na kuendelea, nataka nisome ili upate kitu, ubadilike, kama ni mtumishi au kama ni muumini, uwe makini. Maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, naam, katika nyumba yangu nimeona uovu wao, asema Bwana. Sasa kabla ya kuanza hii, nataka tuanze kwenye kitabu cha Yeremia 23 kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema, katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Maana nchi imejaa wazinzi, kwa sababu ya kuapa nchi imeomboleza. Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Maana nabii na kuhani na mwinjilisti na mchungaji na mtume wote wanakufuru, naam, katika nyumba ya Mungu kuna uovu, asema Bwana. Anaendelea kusema Bwana, kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, na mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, waliotabiri kwa Baali, wakiwakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Bwana wa majeshi, huu mstari wa 16 23 Yeremia anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yangu imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Anakuambia, mimi sikuwatuma manabii hao, wala walikwenda mbio wakisema nao, lakini walitabiri. Kwamba mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangalisikiliza Wangewasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote ataweza kujificha mahali pasiri nisimwone, asema Bwana? Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana? Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyosaulisha jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na aliye na neno langu aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana? Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe pande pande? Basi kwa sababu hii mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama, mimi ni juu yao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao, kwa majivuno yao upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Na watu hawa au manabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Kwa hiyo lazima uelewe, ujue, ufahamu kwamba kwa sasa tupo kwenye kizazi ambacho manabii wengi wameongezeka, waota ndoto wengi wameongezeka, wanaotabiri ndoto zao na unabii wao kwa udanganyifu, wakiwahadaa watu wengi ili wasiwakimbie, lakini wakiwatumainisha uongo ili wabaki upande wao, wakipata sadaka na kupata mafanikio. Lakini wapo mitume na walimu wa uongo wengi ambao nao wanafundisha neno la Mungu kwa udanganyifu, wakiwafundisha kwa maneno laini na wakiwabariki watu wengi katika udanganyifu, hata kuitia nguvu mikono miovu ili wasigeuke na kutubu dhambi zao na kuziacha. Lakini pia wanatabiri amani wakati kuna upanga, kuna vita, watu wanatenda maovu, wanawake wanazidi kuvaa vitu vya ovyo, hakuna anayetenda kwa haki, uzinzi unazidi kuongezeka, uchafu unaongezeka, lakini hakuna anayeliona hilo. Watu wakiwatumainisha makanisani, watu wakitembea uchi kila mahali, lakini neno la Bwana likiwa wao ni kuwabariki tu. Haya yote ni machukizo, ni unabii wa uongo, ni ualimu wa uongo, ni utume wa uongo. Yesu Kristo amekuja duniani ili watu waache dhambi wamgeukie. Yeye alihubiri kwa habari ya toba, watu waache dhambi, tubuni na kuiamini Injili, maana huo ndo msingi wa Injili ya Kristo. Sasa wengi wamedanganyika, uongo unazidi kuongezeka. Sisemi miujiza, uponyaji visiwepo, vile vipo, lakini cha kwanza ni kuokoa nafsi ya mwanadamu iliyopotea ili aweze kuona rehema za Mungu. Maisha ya mwanadamu muongo, mtume mwongo, mchungaji mwongo, waumini waongo, wakifata ubatili na mafundisho ya uongo, hao wote ghadhabu kubwa itawawakia na mwisho wa mwisho wataelekea jehanamu ya moto. Ni muda wako wa kugeuka. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, wewe ni muumini. Acha kuzisikiliza hadithi za uongo na nasaba za udanganyifu. Simama katika kweli. Mwenye neno la Mungu aliseme kwa ukweli, si kwa udanganyifu. Aliye na ndoto, aliye na maono, aseme kwa kweli, si kwa udanganyifu. Hapo ndipo Mungu ghadhabu yake haitowaka na kuangamiza kizazi hiki katika jehanamu ya moto na katika majanga yasiyokwisha. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.